Yanayoendelea kwa sasa, na pia tunapiga macho kule eneo la Kibra, tuangalie wanahabari wetu wanasema nini huko, ni yepi yaliyojiri, na nadhani tumempata Chemutai, sio?
Na Chemutai Goin tujuze ni yapi yanaendelea, manake wakati wa mwisho alikuwa eneo linafahamika kama nini?
Alikuwa anasema kunaitwa Mashimoni.
Mashimoni.
Aha.
Atujuze mengi zaidi kwako Chemutai Goin, tujuze ni yapi yanayojiri na iwapo idadi sasa ni ya kuridhisha kwa wapiga kura.
Lulu na Gachuri, ni kweli tumetoka Mashimoni, eneo la Mashimoni Squatters. Sasa tuko katika ACK Trinity ambayo iko katika Makina Ward, na ukiona kwa picha ambazo Alfred Cheruiyot anaweza kuonyesha ni kuwa hakuna foleni hata. Wenyeji wamepungua kabisa, si kama ilivyokuwa asubuhi. Tuliambiwa awali wengi walikuwa wamekuja na kulikuwa na foleni ndefu, lakini kwa sasa wanakuja mmoja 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 mmoja. Natarajiwa kuwa muda utakapokwenda na wakati akifika jioni, wengi wenyeji wataweza kujitokeza kwa sababu wengi wao wako kazini. Na awali tuliona eneo la Mashimoni na pia tumeona maeneo mengine yamekuwa na vurugu, kumekuwa na vituko kadhaa kadhaa. Tumeweza kuona kuwa kumekuwa na hata maripoti kuwa kuna wale ambao wameweza kukamatwa kwa shutuma za kuweza kuhonga wenyeji kuweza kupigia kura watu ambao wanawataka. Lakini eneo hili la Makina ACK Trinity hatujaona tukio lolote, kumetulia. Tunaona askari wameweza tu kutulia pia wao pale wakiweza tu kuchunguza. Lakini kidogo tu tuzungumze na mbunge kutoka Kisumu, Bi Rosa Buyu, atueleze kidogo tu kama yeye kama agent katika wodi hii na pia katika polling station hii, atuweze kutueleza kwa kifupi tu. Mheshimiwa, please tell us, you've been here since morning. How has been the turnout, and possibly just tell us about your expectation as the day progresses.
I've actually been here since 4 a.m. The turnout here is slow but steady, and right now we are at an average of 30%, but we are expecting that as the afternoon progresses, we will get to around 60%. Yes.
And since morning, have there been incidents? Did the polling station open in time? And have there been any incidents? We've witnessed cases of voter bribery in some areas, a little bit of violence, even meted on some of your colleagues who are agents. Have you witnessed such in this polling station?
No, we haven't witnessed that. And the polling station actually opened by 6 o'clock. People were already voting, and it's been quite peaceful here. But I know that there's a lot of voter bribery outside in other centers, and it's being dealt with because we are not going to allow voters to be bribed. We want a free, fair election, and that is what we're ensuring that is going to happen.
How would you rate IEBC's performance even in this election, and even the security forces? Has it been beefed up? What is your feeling about it?
I think here, like we have in total, we have the police and GSU, we have a total of 15 forces here. And then we have some members of NYS also, around 5 of them. So in terms of security for this local place, local center, it's beefed up and it's okay, it's good.
Thank you very much. Hayo ni maoni ya mbunge kutoka Kisumu Rosa Buyu, ambaye pia ni agent wa yule anayewania kwa tiketi ya ODM Imran Okoth, akitueleza kuwa shughuli ya uchaguzi eneo katika kituo hichi cha kupigia kura cha ACK Trinity inaendelea kwa utaratibu na kuwa hawajaweza kuona visa vyovyote vya wanaopiga kura kupewa hongo ama pia vita kama tumeweza kuona katika maeneo mengine. Tutaweza kuzuru maeneo pia ya Sarang'ombe tuweze kuona wenyeji huko wameendeleza shughuli vipi, na pia wakati muda utakapokwenda na kufika saa 11, pia wakati ambapo vituo vya kupiga kura vinafaa kufungwa, tutaweza kuona ikiwa idadi ya wapiga kura imeweza kuongezeka. Tumeweza kusikia katika ACK Trinity kuwa idadi ya wapiga kura imekuwa 30%, asilimia 30, na pia tutaweza kuona ikiwa idadi hiyo itaweza kuongezeka. Lakini kwa sasa, Gachuri na Lulu, ukiona hapa kumetulia tuliu, huwezi hata jua ni kama shughuli ya uchaguzi inaendelea, na kila mmoja ambaye anakuja anaweza kupata usaidizi kwa wale maafisa wa tume ya uchaguzi ya IEBC kuelezwa ni eneo lipi ataenda kupigia kura, sababu hapa kuna yale tunasema kama kwa kizungu streams, kuna streams kadhaa, na yeyote ambaye anakuja wanaweza kuangalia kitambulisho yake, waone majina yake na ataweza kupigia kura eneo lipi. Kwa sasa Gachuri, tutaweza kutembea zaidi kuwajulisha zaidi kuhusu yanayotukia maeneo mengine ya hapa Makina, huku wenzetu pia ambao wamekita kambi katika vituo vya kupiga kura katika wodi zote za eneo hili la Kibra, tukikumbuka kwamba ni wagombea kiti 24 ambao wanapigania kiti ambacho kiliachwa wazi baada ya kifo cha Ken Okoth aliyeugua saratani kwa muda mrefu, na wenyeji ambao pia tumeweza kuzungumza nao kama hapo awali wanasema kuwa wanataka yule ambaye ataweza kuendelesha yale maono ambayo Ken Okoth alikuwa nayo kwa wenyeji wa Kibra na kuweza kuimarisha maisha yao na kuhakikisha kuwa kuna shule, kuna maji, kuna kazi kwa vijana. Gachuri, tutaendelea kutembea kidogo kidogo tuweze kuwajuza yale yanayojiri muda utakapokwenda zaidi. Kwa sasa tuache tuna hizo picha tukiona hawa wapiga kura, unaona kuwa hakuna aliyesazwa, si kijana, si mzee, si mama, wote wameweza kufika hapa kupiga kura na kuweza kuhakikisha kuwa sauti yao inasikika na kuwa kura yao itahesabika, na wameweza kuchagua yule ambaye wanaona ni kuwa anaweza kuendelesha maisha yao na kuimarisha maisha yao. Gachuri, hayo tu sasa. Picha ambayo unaona ni kina mama hao ambao wameweza kupiga kura na sasa wanaenda zao nyumbani. Amani, kuna amani eneo hili, na IEBC na pia serikali ilikuwa imesema kuwa itaimarisha usalama na kila mpiga kura ambaye atakuja katika eneo la kupiga kura atahakikishiwa kuwa usalama wake umetiwa maanani. Kwa sasa niwarejeshe studio kwa muweze kuzungumza na wenzangu wengine, huku tukiendelea kutafuta ripoti kadhaa ambayo tutaweza kuwasilisha katika ripoti zetu za saa 1 na saa 3 usiku. Kwako Gachuri na Lulu.
Asante sana Chemutai. Chemutai anasema atatembea tembea katika vituo vingine. Nilikuwa na hofia atasema atakimbia kwenye vituo vingine kwa sababu yeye anakimbia sana.
Maanake ni Chemutai.
Asante sana Chemutai.